Kazi kwa shilingi ngapi ni wanasiasa. Leo kama umekuja kama fundi umetengeneza bodaboda, wanaoamua ulipwe shilingi ngapi na wachukue shilingi ngapi kwenye hiyo kazi uliyoitolea jasho ni wanasiasa, kwa sababu wao ndio wanaweka kodi kwenye kila kitu unachotumia. Kwa kama umenunua sukari, walioenda kuamua pale ununue sukari kwa bei gani ni wanasiasa walioko bungeni, walioko kwenye maisha ya halmashauri. Kwa ndugu zangu, nitakuomba univumilie sana kamanda, unamzuka sana. Utulie, najua ni mambo makubwa lakini tusikilizane. Unapokuwa unazungumza kuhusu siasa, unazungumza kikundi cha watu kinachochukua fedha zenu, kienda shambani, ukahangaika mchana kutwa. Kuna watu wanakaa wanakusanya fedha ili zirudi zikuletee maji, ili zirudi zisomeshe mtoto wako, ili zirudi zikupe matibabu, zikupe barabara nzuri, ukiugua upate madawa. Hawa watu ndio maana katiba yetu iliyopo ya sasa ibara ya 8 inasema msingi wa mamlaka hayo ya watu watakaoamua ufe au uishi uitoe wewe mwenyewe kwa ridhaa yako. Ndivyo katiba inavyosema. Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema msingi wa mamlaka na madaraka nchi yatakuwa wananchi, kwa sababu hao watu wenye madaraka ndio wanaweza kuamuru polisi wakakupiga risasi hata huna kosa. Kwa hiyo unapaswa wewe ndio uwe na maamuzi ya hiyo hatima, kwamba kura yangu muweka madarakani kwa sababu inamwamini kwamba huyu mtu atahakikisha natibiwa vizuri, huyu mtu atahakikisha mtoto wangu anasoma vizuri, huyu mtu atataka nijenge kwa kuhakikisha simenti inapatikana kwa bei rahisi, huyu mtu atahakikisha napata maji ili nisiugue. 60% ya magonjwa watu wetu wanaougua kwenye nchi ni magonjwa yanayotokana na maji. Sui nini, sui kichocho, sui typhoid, sui nini. Magonjwa mbalimbali ya nchi hii yanatokana na maji. Kwenye nchi yenye maji mengi kuliko nchi zote Afrika nzima, sisi tuna ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote duniani na Afrika, la kwanza, la pili duniani liko hapa ziwa Tanganyika. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Nchi pekee yenye Tanzanite duniani. Nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Nchi yenye dhahabu nyingi, ukianzia Tarime ni dhahabu mpaka kwenu hapa Kinyambwiga, vijana wanaumizwa pale, dhahabu tupu kila kona, almasi, makaa ya mawe, kila kitu unajua. Tuna nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza ndege yako pale Kabanga. Tuna kila kitu unachokijua duniani. Katikati ya mambo yote haya tumeweka viongozi wa hovyo madarakani, wameshindwa kusimamia rasilimali hizi zibadilishe maisha yetu, zituletee teknolojia, zituletee ujuzi, zitupe madawa, zitupe barabara. Matokeo yake tumekuwa maskini kwenye nchi ya asali na maziwa. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Ndio Tanzania. Katikati ya utajiri watu maskini. Na watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Ndio maana huyu Wasira, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni distractor. Wamemweka Wasira azungumze ujinga, tuache kumshughulikia bosi wao wa Kizimkazi, tuhangaike na Wasira. Sisi hatuna muda huo, tunashughulika na Kizimkazi, hatuna muda na wewe Wasira.
Kwa sababu huyu ni mzee, amekuwa madarakani zaidi ya miaka 60. Ana miaka 86. Kwa hata mnaomuona analala mnasema Wasira analala, mnamuonea. Ni umri. Anapaswa kulala tu, ni haki yake kulala. Kwa Wasira hata umweke kwenye spika humo ndani atasinzia kwa umri wake, atasinzia hata kelele. Kwa sababu umri umekataa. Uongo kweli? Umri umefika. Ni dakika. Kwa na matatizo. Na kwa sababu tuna matatizo, hatima ya kuondoa matatizo iko mikononi mwetu wananchi. Sisi, mimi na mwingine na mwingine, hatima ya kubadilisha maisha yetu iko mikononi mwetu. Wewe ulikuwa maskini, una uwezo wa kuamua mtoto wako maskini au badilisha maisha yake aje arithi nchi itakayompa elimu ya fikiria hivi, tuna nchi inayotoa Tanzanite peke yake duniani. Tanzanite imeajiri Wahindi kwenye soko India watu zaidi ya milioni 2 wanaofanya kazi zinazotokana na Tanzanite, kwenye lapidaries, kwenye selling na kila kitu, watu milioni 2. Tanzania nzima watumishi wote wa serikali kuanzia walimu mpaka askari wako 500,000. Tanzanite peke yake ya kwetu inaajiri watu milioni 2 India. Sasa hapo kuna viongozi wenye akili. Na ndio maana anatoka Wasira leo, baada ya miaka 3 tena mwingine anamuona Wasira ana akili anamrudisha. Kwa sababu CCM chama kimechoka, kinafanya recycling. Sio kama recycling ni kama tumeona watu wanaokota makopo haya wanauza, si ndio? Yale makopo yanaenda yanayeyushwa, yanatengenezwa tena kuwa makopo. Sasa huwezi kutegemea umeokota chupa likayeyushwa litengeneze chuma, litatoa kopo jenzake vile vile. Kwa unapomrudisha Wasira utegemea akili tofauti, wakati Wasira labda hivi. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Kitatoka kitu kile kile. Tunaelewana vizuri? Yaani recycling inarudisha kitu kile kile. Haiwezi kutoka. Huwezi kufanya recycling ya chuma ukategemea kupata mpira hapo. Utapata chuma. Tunaelewana vizuri? Kwa ndugu zangu, hawa watu wamechoka. Wanatutesa sisi wananchi milioni 60 kwa sababu sisi tumekubali kuteswa na hao watu. Kakikundi ka watu wachache wanaumiza nchi yetu. Wametufanya tuwe maskini. Wameuza migodi yetu. Wameuza mbuga. Leo wanauza mpaka bandari. Ndio maana watu wa Nyatwali wanalalamika. Watu wa maeneo mengine ambao hawajafikiwa wanafikiri hiyo ni Nyatwali tu. Ikitokea dhahabu hapa, kesho hao wote watahamishwa hata kama vibanda ni vya kwao, bila kujali umeishi hapo miaka mingapi. Kwa hiyo ukiona fanyika Nyatwali, usifikiri hata ya Nyatwali. Ni wewe tu muda wako haujafika wa kushughulikiwa. Ungetegemea rasilimali mbuga ina mkoa wa Mara ndio wenye mbuga kubwa kuliko zote. Mbuga yote iko mkoa wa Mara. Ulitegemea watu tunaoishi kwenye mbuga inayoleta watalii mamilioni, tuna uchumi mzuri. Uongo kweli? Kuna mahoteli humo ndani mbugani. Ulitegemea vijana wamegawiwa blocks na serikali, wamepewa ng'ombe wa maziwa. Unatunza ng'ombe wako kwenye block. Mzungu anatoka Ulaya, akilala hotelini pale anakunywa chai yenye maziwa. Hela inatoka Ulaya inaingia mbugani hotelini. Yule mwenye hoteli anakuja kununua maziwa kwa kijana aliyepewa block na serikali, anatunza maziwa pale. Leo maziwa yanatoka Afrika Kusini, yanatoka Kenya, Brookside, yananyweka polini. Fedha zinatoka Tanzania zinaenda Kenya. Vijana wetu wanapigwa risasi mbugani. Sio kama mnanielewa. Alafu Watu wasiokuwa na akili hawa wanakuja kuzungumza na nyie kana kwamba haya ni mambo ya kawaida. Maisha yenu yanaharibika. Wanazungumza lugha za kijinga, wanazungumza mzaha. Mnapeleka wabunge bungeni wasioweza kusoma, wasioelewa. Anakwenda kufanya maamuzi makubwa kuhusu maisha yako. Ndio maana elimu ya Tanzania ni takataka. Elimu inafundisha watoto wenu panzi na miguu mingapi. Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchukua Tanzanite waondoke nazo. Matokeo yake mtoto anatoka chuo kikuu anakuja kufanya betting. Wanashinda kwenye vibanda vya betting kwenye nchi yenye maji. Pakistan wameuza mchele nje ya nchi yao dola bilioni 2.5, trilioni 6 za Kitanzania. Sisi tuna maji hapo. Nimesikia wanazungumza hapo kuhusu EPZ, Export Processing Zone. Ni maeneo ambayo yaliwekwa una attract foreign direct investment ije kuwapa watu wako ajira. Tuna watu wajinga kuanzia kwenye halmashauri mpaka top leadership ya nchi. Tunaongozwa na watu wasiokuwa na ujuzi wala uelewa. Tunazungumza na nyie, wengine wanafanya mzaha. Nchi yetu inateseka. Elimu tunayopewa haibadilishi maisha yetu. Elimu tunayopewa ni ya kutufanya tuamini kwamba sisi tunasaidiwa na serikali badala ya kujua kwamba sisi ndio tunailipa serikali. Wewe ukinunua simu umelipa kodi serikalini. Ukiendesha bodaboda na mafuta kodi serikalini. Ukinunua tairi na kodi, kila kitu unachofanya unailipa serikali. Mbunge analipwa kwa siku 600,000. Sitting allowance and per diem. Mshahara milioni 20. Alafu mbunge analala bungeni, hujawahi kumsikia anazungumza kuhusu mateso ya watu wa Kinyambwiga wala watu wa Nyatwali. Huyu mbunge anamwakilisha nani kama hawezi kusema mateso ya watu wake? Ndio maana sisi tumekuja kwenu leo. Lissu atazungumza, ataelekeza namna tunataka nguvu zilizoporwa zikawekwa kwa mtu mmoja anaitwa rais. Rais anateua watu wanaitwa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa hawana uchungu na nyie, hamjawapigia kura, hawawaheshimu, wanawaheshimu rais. Mbunge akisimama bungeni, jambo la kwanza anaanza kumshukuru Samia kana kwamba Samia ndio aliyemchagua, kwa sababu anajua kura yako haina maana. Mbunge angejua kura yako inamweka na kumwondoa, angesimama, cha kwanza angezungumza kuhusu maisha ya watu wa Bunda, kwa sababu wana uwezo wa kumweka na kumwondoa madarakani. Leo wakisimama wanampongeza rais mpaka wanagaragara chini, kwa sababu kura yako haina maana. Chenye maana ni bunduki ya huyu dada wa polisi ambaye atasimamia mtendaji akuibia uchaguzi. Na hawa nao maisha yao ni magumu vile vile, kamshahara kenyewe ni shida. Tunataka tubadilishe nchi hii, nguvu na mamlaka ya kuamua irudi mikononi mwa mwananchi. Ndio maana leo Lissu atakachokiongea nitaomba tuungane mkono. Tunataka, hatutakubali tena kwenda kwenye uchaguzi ambao tunajua hata tukishinda hatutatangazwa, wabunge wetu wataondolewa, madiwani wetu wataondolewa. Tunataka uchaguzi ambao mwananchi ataamua kwamba mimi namweka Heche, na akifanya ujinga nitamuondoa kwa kura yangu, ili Heche amheshimu mwananchi. Chadema tumeonesha mfano kwenye uchaguzi wetu, uchaguzi wa kimapinduzi wa kidemokrasia. Mmeona namna demokrasi inavyoweza kuwapa wananchi nguvu. Leo mwenyekiti wa wilaya anaheshimika na Heche kwa sababu najua nikicheza na mwenyekiti wa wilaya kesho ataniondoa kwa kura yake. Tunataka hizo nguvu zirudi mikononi mwenu. Kwa hiyo tunachokuja kuomba kwenu ni nyie kuwa tayari kukiunga Chadema mkono, tubadilishe nchi hii. Wote mnaweza kuishi maisha mazuri. Malaysia imewezekana, Singapore imewezekana, Japan imewezekana. Tanzania tuna rasilimali kuliko nchi zote hizo. Tunachokosa ni akili ya watu walioko madarakani. Matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Tuko kwenye matatizo ya kukosa maji, Ardhi kuibiwa, nchi kuuzwa kwa wageni kwa sababu ya CCM. CCM hawawezi kubadilisha matatizo walioyatengeneza wao wenyewe. Inahitajika akili ya juu, na hiyo akili haiwezi kutoka CCM, itatoka. Wananchi wa Bunda, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Walio tayari kutunga mkono wanyoshe mkono tuone. Safari hii ni ya kwenu. Hii sio safari ya Heche. Sisi tutakaa mbele. Tunajua katika kukaa mbele kuna hatari ya kufa, lakini mimi utanitisha kifo? Lissu utamtisha kifo? Lissu ameenda ahera akarudishwe na Mungu, unamtisha kuhusu kifo? Nimpiga risasi 16 na nyingine iko kiunoni anatembea naye. Unamtisha kuhusu nini? Sisi ni watu tuliochaguliwa, tutafanya kazi ya kuhakikisha serikali inayoingia madarakani inaingia kidemokrasia, iwe ya Chadema iwe ya CCM, na inaingia kwa haki. Na hiyo serikali tutahakikisha tunaisimamia iheshimu wananchi. Lakini hatutayafanya hayo kama hamtatuunga mkono. Tutayafanya hayo kama mtaunga chama chetu mkono. Jisajilini kwenye chama, tuwe na wanachama wengi zaidi. Changeni michango ya chama, 1000 moja yako ina uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa. Sisi tunachohitaji ni mafuta kwenye magari yetu. Alafu mimi na Lissu tutapiga nchi hii chini juu. Tutaipiga chini juu, tutaigeuza upside down. Pumzi tunayo. Au mnanionaje ndugu zangu? Mnanionaje? Niko vizuri? Si mnasikia hiyo sauti hiyo? Sasa uje kuniwekea mzee miaka 80. Kweli jamani? Ya jamani, CCM kuweni na aibu bana. Hebu kuweni na huruma na mzee wenu. Uongo kweli? Kwa tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono. Bunda nyie ni watu wa mageuzi. Tuungeni mkono, tubadilishe nchi hii, tunufaike na rasilimali za nchi hii. Mungu amekuweka hapa, hakukuweka kwa bahati mbaya. Alijua anakuweka hapa na anakuwekea mlima Kilimanjaro, anakuwekea Tanzanite ili na wewe uendeshe gari, uishi vizuri. Hakuna mtu aliyezaliwa special zaidi ya mwingine. Usinione hapa jukwani ukafikiri mimi ni mtu maalum. Mimi ni mtu wa kawaida. Yule Baraka tulikuwa naye shuleni ananijua. Tulikuwa tunalala naye. Mimi ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo usije ukafikiri labda mama yangu alinizaa tofauti sana na wewe. Unaweza kuwa kitu chochote kama serikali ipo ya kuhakikisha unakuwa kitu hicho. Sio kama mnanielewa. Serikali iliyopo inadidimiza vipaji vya watu, inaiba rasilimali za watu, inafanya watu wetu kuwa umaskini zaidi. Kila siku umaskini unaongezeka. Viwanda alivyoacha Mwalimu Nyerere vya pamba vimekwisha. Leo pamba mtu analima anauza shilingi 800, wakati ukienda kwenye Google ukaandika the price of cotton in the world market leo ni $3, zaidi ya shilingi 6,000. Kwa nini mtu wa Nyatwali ununue pamba yake kwa shilingi 600 wakati soko la dunia ni shilingi 6,000? Unamuibia zaidi ya 90%. Lini utajenga? Huyu mzee aliyepo hajui matatizo ya vijana. Yeye amekuwa na mtoto labda mdogo ana miaka 40. Wewe mwenye mtoto mwenye miaka 5 ndio unajua shida ya kukosa dawa hospitali. Wewe mwenye mke mwenye mimba, mke wako akipata mimba unajiuliza, hivi mimba hii ikishindikana operation nitaweza? Mke ana mimba, kijana ana mimba ya kichwa mawazo. Miezi 9 wote mko na mimba, huyu ya kichwa, huyu ya tumboni. Huyu mzee haelewi haya mambo kwa sababu mtoto wake wa mwisho ana miaka 40. Huyu mzee hana shida ya kujenga, haelewi kusema mfuko umepanda bei, haelewi. Ndio maana anakuja anakushangaa unapolalamika kuhusu mfuko wa simenti kupanda bei, kwa sababu haelewi. Ametunzwa na kodi zenu tangu na miaka 20 mpaka ataingia kaburini, anatunzwa na kodi za watu. Haelewi. Tunahitaji watu wanaotambua matatizo na wanaoishi matatizo. Hao ndio wanaweza kubadilisha hayo matatizo. Bunda, mnanielewa? Kunja ngumi tuagane.
Tuna mkutano mwingine Tarime na kwingine. Tuunge chama mkono, tumsikilize mwenyekiti wetu wa taifa Tundu Lissu leo. Baada ya hapo tutatoa mwelekeo wa nchi, na haki ya Mungu, hii nchi lazima ibadilike. Hatuwezi kukubali watu wameuza kila kitu, wamefika sehemu wanauza mpaka bandari. Tutashughulika nao kama mchwa.